Pekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa chuo chetu cha utalii kwa kuona nami leo hii niweze kushiriki kama mgeni rasmi katika mahafali haya ya 21 ili kuweza kuwatunuku watu wetu wanaohitimu katika fani mbalimbali za utalii na ukarimu kwa ngazi ya stashahada pamoja na stashahada. Kipekee kabisa nami nipende kutangulia kwa kutambua mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ameendelea kutoa akiwa mstari wa mbele na akiwa kinara namba moja katika kuendelea kuitangaza Tanzania kimataifa na kuendelea kushawishi ongezeko kubwa la watalii kupitia programu yetu ya Tanzania The Royal Tour, lakini kwa namna ambavyo ameweka msimamo na mkakati mkubwa na mkazo wa kuendelea kuboresha miundombinu ya utalii nchini kwa kuhakikisha fedha zinatengwa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kuhifadhi maliasili na malikale, lakini vile vile kuwekewa mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji wa huduma mbalimbali katika sekta ya utalii na ukarimu, pamoja na kuimarisha utoaji wa mafunzo. Matokeo ya jitihada zote hizi yanadhihirishwa wazi kwa ongezeko la idadi ya watalii ambao linaenda sambamba na mapato yatokanayo na utalii nchini, ambapo mathalan kwa mwezi Oktoba 2023 idadi ya watalii wa nje iliongezeka hadi kufikia watalii 1,750,557, ambayo ni rekodi ya juu kabisa kuweza kufikiwa ukilinganisha na watalii 1,381,881. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko ndani ya mwaka tu mmoja la zaidi ya watalii 400,000 au 500,000. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea na kasi hii kubwa, basi tutaweza kufikia lengo letu mapema sana. Na kupitia idadi hiyo ya watalii tuliowapata takriban hao milioni 1.7 kutoka nje ya nchi, tumeweza kupata mapato yatokanayo na utalii ya takriban dola bilioni 3.2 kwa mwezi Oktoba 2023, ukilinganisha na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 2.3 kwa mwezi Oktoba mwaka jana. Kunako utaweza kuona kuna zaidi ya mapato dola 900,000 ambazo tumeweza kuongeza zaidi kwa mwaka huo mmoja. Kama mnavyofahamu, malengo yetu ya serikali itakapofika mwaka 2025, kama ambavyo mmeshasikia, ni kufikisha idadi ya watalii milioni 5 na tuweze kupata mapato yatokanayo na utalii yasiyopungua dola bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Na kupitia watalii hao wa nje tumeshafika dola bilioni 3.2, tumebakiza dola bilioni 2.8. Tunaamini kwa jitihada mbalimbali tunazoendelea nalo, kwa hakika tutaweza kufika lengo na ikibidi hata kuvuka lengo hilo. Ni wazi kabisa kwamba ongezeko hili la watalii kama nilivyoeleza linaenda sambamba na mahitaji ya watumishi wenye ujuzi na weledi wa hali ya juu watakaotuwezesha kusaidia kutoa huduma bora na yenye ushindani katika sekta ya utalii na ukarimu. Swala hili ni swala ambalo tunaendelea kulitilia mkazo na hata pia katika sera yetu ya utalii ya taifa ya mwaka 1000.